Upande wa chama tuseme mambo matatu. Mambo matatu. La kwanza kwa Watanzania na wananchi na wanachadema, haya mambo yanayotokea hapa yote wanayafanya ili kuwakatisha tamaa. Nimemsikia hapo wakili wa serikali akisema matamshi ya Lissu hayaheshimu mahakama. Unaheshimika pale unapoonesha heshima. Ukiruhusu wewe kutumika kuharibu heshima, watu hawatakuheshimu. Nchi nyingi zimeingia kwenye matatizo na machafuko baada ya watu kuona vyombo vya kutoa haki kama mahakama vinatumiwa na kikundi cha watu kuumiza watu wengine. Na hilo ndilo tunaloliona kutoka kwenye chama chetu, kwa upande wa chama chetu, kwamba mahakama hii zinakubali kutumiwa na watu ambao hawawezi kufanya siasa, waoga, hawakubaliki, kuumiza chama chetu na kuumiza viongozi wa chama chetu. Hizi kesi zote mtaziona. Kesi iliyoko Mahakama Kuu dhidi ya chama chetu ni kesi ambayo watu walioshtaki wanatoka upande mmoja wa nchi hii, wanatoka Zanzibar, kwa sababu ambazo ziko wazi dhidi ya chama chetu, dhidi ya uongozi wa chama chetu. Lissu ambaye alikuwa mgombea wa urais amekamatwa siku 112 zimepita. Waliomkamata walipaswa kwa mujibu, ili watende haki, wafanye ushahidi wa haraka, kesi iendelee. Kama hawana kesi wa drop kesi, kwa sababu magereza sio hotelini. Kwa watu tuliokwisha kwenda magereza tunajua adha ya magereza. Sio kwamba tunaogopa, sio kwamba tunatishika, na wala hatutaogopa, wala hatutatishika, wala hatutapiga magoti. Ndio maana kila mara tuko hapa, na ndio maana kila mara tutazungumza haya mambo. Sasa kuna watu wengine wanasema ni maneno matupu. Hizi kesi zinatusaidia mambo mengine mawili mazuri sana. La kwanza, kuonesha wananchi ambao ndio wenye mali, wenye nchi hii, kwamba nchi hii hakuna haki tena. Kwa hiyo hakuna mtu ana doubt hiyo sasa hivi, kwa sababu hii kesi inaonekana, Watanzania wanaifuatilia, wanajua hakuna haki kwenye nchi hii, na kila mtu anajua kama Lissu ambaye ni mwanasheria amekuwa mbunge, mtu amekuwa kiongozi wa chama kikubwa cha kwanza actually kwenye nchi hii, kwa sababu CCM sio chama cha siasa, ni kikundi cha watu tu ambacho kinaongozwa na mtu mmoja au wawili, akiwaambia kushoto geuka. Ndio maana anaweza kubadili hata katiba katikati ya mchezo. Sheria za kusimamia mchezo zinabadilishwa mchezo ukiwa unaendelea. Mlishawahi kuona wapi? Kwa hiyo sio chama cha siasa. Chama cha siasa mambo haya yanajadiliwa, yanapitwa kwenye vikao, sekretarieti yanaenda kwenye neki, wanaoita neki, sisi tunaita baraza kuu, yanakwenda kwenye mkutano mkuu, mkutano mkuu unafanya maamuzi. Sio mambo yanazuka. Sasa katika mazingira ambayo kiongozi wa chama kikubwa kama hiki anakamatwa na anaonewa hivi mbele ya public, mbele ya dunia, mwananchi wa kawaida kule Namtumbo atafanyiwa nini? Mwananchi wa kawaida Kemakorere kule Tarime atafanyiwa nini? Ukiwa umetofautiana na hawa watu, watakunyonga kabisa, kwa sababu wewe hautapata media kama hii Lissu anayopata, hutapata outcry hiyo tunayotoa kimataifa na ndani ya nchi, hutapata. Kwa hiyo cha msingi wa Tanzania waelewe na wameona, tupiganie haki, kwa sababu hakuna aliye salama, hakuna aliye salama. Jana kuna watu wamenipigia wa CCM wanasema, kwa nini mmetoa hampeleki chama kwenye uchaguzi, mmesababisha sisi tunakatwa, sisi tungekimbia kuja huko. Kwa sababu mwanzo walikuwa nafikiri wako sehemu ya utawala, sasa wanapopata maumivu wanajua kwamba CHADEMA ni vyeko ya kuwasaidia.
Kesi ya jinai mbele ya Mheshimiwa Muhini, Jamhuri dhidi ya Mwarami Salum Mohamed.
Kwa mimi nataka niwaambie Watanzania wote, tusikubaliane na uhuni huu. Court processes kutumika kuumiza watu.
Wahusika sogea chumba namba 4.
Ofisi ya mwanasheria mkuu DPP wanatumika kusaidia CCM kufanya siasa, na actually haiwasaidii.
Kesi ya jinai mbele ya Mheshimiwa Muhini, Mwarami Salum Mohamed mbele ya Mheshimiwa Muhini, wahusika sogea chumba namba 4.
Kwa msimamo wetu ni kwamba tunataka hii kesi, na imenishangaza sana hakimu kama mmemwona, ameona hoja za Lissu zina mashiko kabisa
Kesi ya jinai Jamhuri dhidi ya Mwarami Salum Mohamed mbele ya Mheshimiwa Muhini, wahusika sogea chumba namba 4.
kabisa, Lakini anashindwa kuamua, anakuwa indecisive. Maahirisho mengine yote yaliyotokea amefanya, ametoa oda pale pale. Lakini hoja nzito kama hizi anasema siku 14 ndio Lissu arudi hapa. Kwani Lissu yuko hotelini? Lissu ana watoto, ana familia, na chama cha kuongoza. Siku 14 kwenye maisha ya binadamu ambazo zinapotea huwezi kuzirudisha kwenye maisha yake. Kwa mimi niseme tu tunasikitika na lakini inatupa nguvu ya kupigania nchi hii zaidi, tuitoe kwenye nchi ambayo imegeuzwa kuwa shamba la wanyama. Hili sio shamba la wanyama, sio nchi ya wanyama, hii ni nchi ya binadamu. Tuna utashi, tuna akili, tunafikiri. Tunataka nchi iwe ya binadamu, isigeuze kuwa nchi ya wanyama ambaye simba akiamua anamla swara bila sababu, kwa sababu ya njaa yake. Kwa sababu tu ana njaa anakula swara. Swara hana uwezo wa kujitetea. Hatuwezi kuruhusu nchi hii iwe hivyo. We are human beings. Kwa hiyo mapambano yetu ni kwa sababu ya kuondoa mfumo huu, na tutashinda nchi hii, tutabadilisha nchi hii, tutabadilisha mahakama za nchi hii, tutabadilisha bunge la nchi hii, na tutabadilisha namna ya serikali kufanya kazi. Hii serikali iliyowapa Watanzania umaskini, hii serikali inayochukua bandari zetu inawapa Waarabu, hii serikali inayoleta Wachina kuchukua migodi yetu, watu wetu wanalala njaa, haistahili kuheshimiwa. Mahakama inayokubali kutumiwa isipobadilisha haitapata heshima kwa watu.